Lakini tunaomba leo ni magoli matatu, kama itakuwa ni ziada basi iwe ni ziada. Lakini Yanga kwa kiwango hichi ilichokuwepo sasa, si Yanga tena ya kumpiga mtu goli moja, si Yanga ya kufungwa na si Yanga ya kutoa draw, ni Yanga ya kushinda.
Tuanzie hapo. Kwa nini Pacome na si wachezaji wengine ambao wapo Young Africans? Maana tunafahamu Young Africans ni wachezaji wengi sana.
Safi kabisa. Mimi bwana, kwa watu wanaonifahamu ambao nimesoma nao pale katika chuo kikuu cha Dodoma, University of Dodoma, wakati nachukua shahada yangu ya kwanza pale ya mipango kazi na maendeleo ya jamii, wanajua huu mguu wangu wa dhahabu ulivyokuwa una uwezo wa kucontrol mpira. Lakini si haba pia watu ambao nimesoma nao katika shule ya upili ya sekondari ya Karatu High School, nikiwa nachukua nasoma form 5 form 6, walikuwa wanaona jinsi gani na uwezo wa kucheza mpira. Lakini watu ambao nimesoma nao shule ya sekondari Umbwe walikuwa wanajua jinsi gani Comrade Ali Maftah alivyokuwa na uwezo wa kucheza na mpira. Sasa mimi nimemtazama Pacome, nimeona ni kama nimezaliwa upya. Yaani kama vile ni mtu mtoto wangu amezaliwa au kama ni mtu amenikata mguu kaenda kumpa Pacome. Ndio maana nikasema leo mimi ni Pacome wa mchongo. Ni kopi yake, yeye ni kopi yangu. In such a way yeye ni kopi yangu. Watu wanauliza wewe unafahamu Pacome anafanana na mimi katika uchezaji wangu.
Bwana, tuanzie hapo. Moja ya kitu ambacho tunakifahamu na tulivyoambiwa na mwenyekiti wa wasemaji Afrika Ali Shaban Kamwe ni kwamba siku ya leo Young Africans na kuja kufanya ufunguzi wa michuano hii ya ligi ya mabingwa Afrika, lakini upande wa pili wanasema hiki ambacho pia mnakizungumza ama mnakisema sio kweli.
Wanasema mkosaji haishi maneno, na mkosaji ni sawasawa na mfamaji, na mfamaji haishi kutapatapa. Tuliwapiga moja wakatulia tena kwa huruma kabisa. Kwa wao sasa hivi tumesema wakati mabingwa wanaongea, wao wakae kimya. Sisi hapa tunachokisema ni kwamba Yanga Sports Club ndio klabu bingwa, tena sio Tanzania, ni Afrika. Ni Yanga ya Afrika, Yanga ya madoido, Yanga ya nipe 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 tena, ndio hii hapa. Sasa tunapozungumzia tunakuja kufanya ufunguzi ni kwa sababu ya aina ya hamasa, aina ya mchezo, aina ya Yanga. Yanga hii Yanga tamu, Yanga ya sasa hivi sasa ni Yanga tamu, na haya mashindano sasa yatabebwa na Yanga. Yanga ndio inaonyesha vile viwango halisi kabisa vya mpira. Yanga ndio inaonyesha kandanda. Kwa sasa hivi tunapozungumzia Tanzania, timu ambayo inaonyesha kandanda, ile kandanda kabisa, football, ni Yanga. Hao wengine wanasema watoto wa Mudi hawa nafikiri watafute kama kaligi kao hivyo, wanafanya michezo wao na watoto wa shule na vitu kama hivyo. Na hii sisi tunafanya kandanda. Kwa leo ni ufunguzi.
Lakini mchezo wenu unaonekana mnacheza na mpinzani ambaye level yake ama nguvu yake
Vital'O ni klabu kubwa ya Burundi ambayo imeanzishwa mwaka 1957, ikaja ikabadilishwa jina kuwa AC Vital'O mwaka 1975. Na sio klabu ndogo, ni klabu kubwa, sema tu imekutana na kisiki. Yaani sisi hapa tunakuwa na mabingwa. Unajua mara nyingi mfamaji tunasema ni sawasawa na mkosaji, na mfamaji haishi kutapatapa. Hata mtu akiwa ananyongwa huwa hawezi akatulia tu, lazima miguu itakuwa inaparapara hivi. Sasa wanaparapara. Vital AC Vital'O si timu ndogo, ni timu ya Burundi. Sisi tunaiheshimu, lakini tunaipiga kwa sababu ya viwango vya Yanga. Wasione kwamba sisi tunawapiga, wangekutana nao wao Vital'O wasingeweza kuipiga. Ni klabu kongwe, hatuwezi kusema ni klabu ndogo, ni klabu kongwe, ni klabu ambayo ina mchezo mzuri. Sema sasa ikikutana na Yanga ambao ndio mabingwa wa kihistoria, pale ndipo inapoonekana sio klabu bora, lakini klabu bora. Nawashukuru sana, tuko pamoja. Watu wote muendelee kusubscribe channel zetu. Channel yetu ya Choice Sport ni channel bora kabisa ambayo inarusha matangazo kwa uhakika. Nenda katika YouTube ka subscribe hii channel kwa sababu inakuletea matangazo kwa uhakika na kwa haraka kabisa. Hii ndio channel yetu, tunaipenda sana, na leo imetuletea matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa Chamazi, uwanja wa Azam.
Hii ndio hali halisi kama inavyoonekana maeneo ya Chamazi sasa hivi, watu mbalimbali wakiwepo katika harakati za kuingia uwanjani na kununua jezi. Huu ndo muonekano halisi wa Chamazi sasa hivi kama inavyoonekana. So all the way, hii ndo kama inavyoonekana.